Watu wanane waliuawa hiyo jana baada ya gari aina ya Nissan waliokuwa wakisafiria kugonga trela iliyokuwa imesimama katika eneo la Msembe katika barabara kuu ya Webuye Eldoret. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Lugari Bernard Ngungu amesema kwamba madereva wanafaa kuwa waangalifu zaidi hasa katika msimu huu tunapofungua shule. Tupate picha halisi ni kipi ambacho kilifanyika na hata usemi wake OCPD wa eneo hilo.
At around 5, we received a report that there was an accident which had occurred at a place called Musembe along Webuye Eldoret Road. So our officers proceeded to the scene and they found that there was an accident which involved a Nissan Matatu belonging to 2NK Sacco, which was coming from Bungoma heading towards Eldoret direction. So on reaching at the location of the accident, there was a truck which had stored on the road, and it had taken the necessary measures because the driver of that truck had put the lifesaver as a safer distance. So this Nissan Matatu crashed the lifesaver and ramped at the rear of the truck on the right hand side, whereby it seems as if the Nissan Matatu was speeding, and due to that impact, it is swerved after hitting the angle line of the truck. It is swerved to the right side and overturned, and thereby we lost 8 passengers on the spot. We were able to retrieve the bodies from the wreckage of the Nissan Matatu.
Mwendo wa saa 11 na dakika 10 tulisikia mgurumo wa gari ikilia. Kutoka nje tulifika penye ajali ilikuwa imefanyika, tukapata Nissan imeanguka huku na trailer iko kando, yenyewe iliingia ndani ya trailer. Hiyo harakati tukabeba, kuna manusura wanne wenye tuliwatoa ndani ya gari.
These drivers who are coming, they are on rush because they are rushing. People are coming from village and they are going back to the city. So they are rushing, and we heard that that guy, even he went there at midnight. So he didn't have a sleep. So he came back without sleeping, and that's why he made an accident.
Kwa sababu kumekuwa na watu wametoka katika sherehe za Krismasi, ningependa serikali.
Naam, na kwa taarifa hiyo tunaingia katika muda